Maana wanajionea vitu vingi, kumbe ndivyo tunavyokuwa hivyo. Halo, hebu tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Unajua hata kama ningekuwa Mungu, kwa namna ambavyo mlikuwa mmekaa, alafu unasema unatenda unatenda, lakini sura inaonyesha kabisa Mungu hatendi kwako. Kama Mungu angekuwa anatenda kwako, usingekaa kinyonge namna hiyo. Mungu sio wa kinyonge namna hiyo. Mungu ana nguvu, ana uwezo mwingi. Kwa nini ukae namna hiyo? Yaani saa nyingine tumekaa kwenye ibada ya kumsifu Mungu na kumuinua Mungu, mchungaji anaweza kufikiri tuko msibani. Hapa ni msibani hapa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Tuulizane tu, labda nisaidie kumuuliza jirani yako, hapa ni msibani? Unajua hapa tuko kumshukuru Mungu, tunamwambia Mungu asante, umeshughulika na sisi wiki nzima, umetupigania wiki nzima, umetulisha, umetutunza, tulitakiwa tukuinue juu. Tena sio juu, yani juu sana, sio kidogo, kwa sababu Mungu anakaa juu sana, mahali palipoinuka. Nguvu zake hazina mfano, hazina mfano. Hata kama utaelewa, lakini nikwambie, nguvu ya Mungu haina mfano. Akiamua mwenyewe anaamua. Halo, Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane tena namna hii, tusalimiane tena namna hii, tusalimiane tena namna hii. Haiwezekaniki tukaenda mbele za Mungu kidhaifu. Tuende mbele za Mungu tukiwa tuna furaha. Hata kama unaumwa, ukiingia na furaha, kinachotokea unajua ni nini? Ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima. Mwambie hata kama ulilala na njaa, huku ni kanisani, sio nyumbani kwako. Halo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndio maana saa nyingine wachungaji wanazungumza kwa unyonge, shida, kumbe huko tulivyo wao wanasoma, wanaona Yaani hapo unaweza ukahesabu fulani amekuja ni mgonjwa leo, huyu ana shida, huyu ana shida, ila ijapo asemi, kwa sababu kuwa na shida saa nyingine unaweza usiseme, lakini unazo. Leo Mungu atamaliza shida zako. Leo Mungu atamaliza shida zako. Leo Mungu atamaliza mateso yako. Leo Mungu atamaliza mateso yako. Kama unaamini na kama kuna watu hapa, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Haleluya! Hesabu. Kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 14. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 14 mstari wa kwanza nadhani mpaka wa 3. Alafu utaendelea kusoma Hesabu hiyo hiyo 26 mpaka 30, lakini mimi nitasoma hapa tu. Kule nataka uendeleze habari hizo, na unaweza kwenda tena Wafilipi sura ya 2 uanze mstari wa 14 na 15. Mimi naomba nisome hapa Hesabu. Biblia inasema hivi: mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Mungu na Haruni. Mkutano wote Haruni, mkutano wote wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga wake, na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Unaweza ukahamia kama nilivyosema kule Hesabu hiyo hiyo 14 mstari wa 26 mpaka 30. Unaweza ukaziona hizo habari zinaendelea kule kwa ufanisi zaidi. Natamani nianze taratibu kidogo, kuna kitu nataka unielewe. Nimetengeneza ili pengine unielewe kichwa kinachosema manung'uniko huleta uharibifu. Natamani kwanza tuelewane hapo, hata kama tutatembea kule kwa kasi, kwa sababu mimi sio mwalimu. Kwa hiyo saa nyingine nashindwa kukaa kwenye ualimu, natoka tu, hata kama ningepanga kwamba nizungumze kidogo kidogo, lakini waga nashindwa. Nachotaka nikizungumze kwenye ibada hii na watumishi wa Mungu, ninyi mliokaa huko, sisi tulio Wakristo, nataka nizungumze habari ya manung'uniko yanaleta uharibifu. Bwana asifiwe. Naomba muangalie jirani yako, nikuombe tu muangalie jirani yako, alafu mkazie macho, wala usimuogope, kazie macho. Nilipokuwa nasoma nikaanza kumwambia Mungu, naomba Mungu aanze kunisamehe mimi, kwa sababu inawezekana nimenung'unika katika vitu vingi, na inawezekana hukumu huu ninaouona inawezekana ni sababu yangu. Si rahisi sana kuona hukumu. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine si rahisi sana kujua kama umenung'unika. Na nilipokuwa nasoma nikaona nianze kutubu mimi. Sijui wewe utakavyokuwa unatazama, lakini kwa hapa napotaka uondoke na kakichwa haka na ukakatafakari vizuri kwamba manung'uniko yanaleta uharibifu. Hebu tuone neno hilo manung'uniko maana yake ni nini? Maana tunaweza kusema tu manung'uniko huleta uharibifu, mwingine hajui manung'uniko ndio kitu gani. Pengine tuzungumze tu kwamba manung'uniko ni hali au tabia ya kutoridhika na jambo. Manung'uniko ni hali au tabia ya kutoridhika na jambo, na inatokea wakati unapokuwa unatarajia mambo mengi, unatarajia pengine kupata vitu vingi, lakini ukapata kidogo. Baada ya kupata kidogo, kinachotokea kwa kuwa kwenye akili yako na mawazo yako ulishaweka kwamba hapa napata magunia 10 ya mahindi, alafu kapata kamoja. Sikiliza kinachotoka kule moyoni. Unaanza kuangalia gharama ulizotumia pengine kutengeneza shamba, pengine na mbolea, alafu kagunia kamoja. Na mtheoloji mmoja amesema hivi, ni maneno madogo madogo ambayo mtu anasemea chini chini na hayawi wazi. Anaweza kuwa peke yake akabaki anasema sema. Kwa nini? Hajaridhika na jambo, na hicho ndicho kinachoitwa manung'uniko. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa. Nilipokuwa naendelea kutafakari, Mungu akanipeleka kutafakari namna Mungu anavyojifunua na alivyojifunua kwa wana wa Israeli. Ngoja nikwambie, toka Mungu anazungumza na Musa, anamtuma Musa kuwatoa wana wa Israeli, Mungu alionyesha ukubwa na uwezo wake ulio mwingi, na alikwenda kabisa. Musa anaona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Akashangaa kwa sababu kwenye maisha yake hajawahi kuona eti kijiti kinawaka alafu hakifanyi nini, alafu hakiteketei. Musa akashangaa. Kumbe anapogeuka na kuanza kuangalia, ndipo Mungu anapoanza kusema naye. Haleluya! Na Mungu Na wala sitakuacha. Na kweli alipoenda, alipofika kule, Mungu alimsemesha mengi. Alisema neno na hiyo fimbo, fimbo hiyo itakusaidia sana, kwa sababu ndani ya fimbo mimi kama Mungu nitajitukuza. Biblia inasema hata alipofika kule kwa Farao, sikiliza, Farao alikuwa na mazoea. Biblia inasema alikuwa na moyo mgumu, lakini Musa alipoiangusha fimbo yake ikabadilika kuwa nyoka, na baada ya kubadilika kuwa nyoka, sikiliza, na wao wakafanya hivyo hivyo. Sikiliza, Mungu aliendelea kuonyesha uwezo wake, alionyesha katika mambo mengi, alionyesha hata wana wa Israeli walishuhudia baadhi ya mambo waliyashuhudia. Kwa mfano, walishuhudia kwenye mji ule wa Misri maji kubadilika kuwa damu, wakamuona Mungu. Na walishuhudia vitu vingi, walishuhudia vyura kujaa kwenye ile nchi, hata mahali pa kulala hapakuwepo. Fikiri tunatoka hapa, baba mchungaji, tunatoka hapa, unaenda nyumbani kwako, unakuta kwenye kitanda chako yamejaa mavyura, ndio na yeye yamegeuka namna hii kwenye nani nchi humo, yani ndio kumejaa kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya! Biblia inayataja yale mapigo yote, na baada ya kuyataja yale mapigo yote, Mungu alitaka kujitukuza na kuwaonyesha wana wa Israeli kwamba mimi ninayewatoa huko sio Mungu wa kawaida, sio Mungu ambaye pengine nafanana na miungu mnayokuwa mkiiabudu. Mimi ni Mungu tofauti kuliko kitu kingine. Biblia inasema walipomuona Mungu kwa namna hiyo, na wao wakaamini kwamba kweli huyu ni Mungu na anakotupeleka ni sahihi. Biblia inasema wakatoka. Walipofika jangwani, na ndipo hapo napoanza kushangaa, na ndiyo neno hili nililosoma. Biblia inasema wakageuka, wakaanza kumnung'unikia Mungu, wakaanza kusema ni nafuu kule Misri ambako tulikuwa. Wakaanza kusema ni nafuu kule ambako tulikuwa. Kwa nini? Tulikuwa tunakula na nyama, japo tulikuwa watumwa, tulikula na nyama. Lakini kule kule Misri walimuona Mungu kwa namna ya kipekee. Inawezekana Mungu alipowatazama, ukienda kwenye ile mistari ya mbele ndipo utakapogundua hiyo niliyoitaja. Ndipo Mungu anaposema niliwatoa kule niwapeleke kwenye nchi ya ahadi. Akawatazama akasema, Aisee, ninyi hamutafika kwenye nchi ya ahadi. Maana yake manung'uniko yao yalimbadilisha Mungu. Kile ambacho kinatakiwa kufanya, yaani kuwapeleka kule nchi ya ahadi, hawakufika. Wengi wao Biblia inasema walifia jangwani. Kilichowasababisha wafie jangwani ni nini? Nauliza swali tena, kilichowasababisha Mungu abadilishe maamuzi yake na aseme kwamba hawa watu hawatafika kule nimeahidi ni kitu gani? Ni manung'uniko. Walipoanza kumunung'unikia Mungu. Subiri nikwambie kwamba unapoanza kunung'unika, maana yake unampunguza Mungu uwezo. Unapoanza kunung'unika, maana yake ni nini? Unaondoa uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ghafla wana wa Israeli wakajikuta wengi wao wakafia jangwani, na neno la Mungu ni amina na kweli. Na ndivyo navyotaka nizungumze na kanisa la leo, ya kwamba na sisi Mungu ametutoa kule tulikotoka. Kila mtu alikuwa kwenye kifungo cha kwake, kila mtu alitumikia miungu pengine ya babu zao, wengine sijui ya nini, kila mtu alikuwa na mateso yao. Mungu amekutoa. Kwa nini siku ya leo uingie na kunung'unika? Kwa nini uingie na kunung'unika? Kwa nini uingie na kunung'unika? Kwa nini usimtegemee yule yule aliyekushindia katika mengi? Sikiliza nikwambie, manung'uniko yakiingia kanisani, tuwe na hakika kanisa lazima life, lazima litawanyike. Uwe na hakika mzee wangu Mwantewele kwamba manung'uniko yakiingia kwenye kikundi cha kwaya hakitakuwa kama kilivyokuwa. Kinaweza kuanza na nguvu, watu tukashangilia, tukasema Bwana Mungu awabariki, lakini manung'uniko yakiingia kinapasuka kipande. Haleluya, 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 haleluya! Haijalishi ni kwa namna gani. Mimi sijui unaweza ukawa umenung'unika kwa namna gani, mimi sijui. Unaweza ukawa unanung'unika kwa jinsi gani, mimi sijui. Pengine ni kweli Mungu hajakutendea unachotaka, lakini sikiliza, Mungu yupo. Ni Mungu ni wa leo na kesho na kesho kutwa na miaka Mungu atakunyanyua kwa staili nyingine. Mungu hashindwi. Haina sababu ya kukata tamaa, haina sababu ya kukaa kwenye mti wa mletemu. Hata kama hujala leo, kesho utakula. Halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Haujalishi ulivyo. Bahati mbaya manung'uniko hayaonekaniki. Ni watu wanaosema ndani kwa ndani, ni watu wanaosema chini kwa chini, wengine hawaweki wazi, lakini mioyoni wananung'unika. Na bahati mbaya walimnung'unikia kiongozi wao Musa pamoja na Haruni. Unajua kilichokuwa kimetokea nini? Safari nzima ilikuwa inasimama. Maana Mungu haambatanagi na wanaonung'unika. Na inawezekana unawanung'unikia watoto wako. Sikiliza, umezaa mwenyewe, ukiwanung'unikia safari nzima inasimama, haiwezi kuendelea. Kwa kadri unavyonung'unika ndivyo watoto wako watazidi kuharibika. Na ndio maana kiroho tunasema namna hii, hata kama unaona mtoto wako anafanya vibaya, wewe jiconnect kwa Mungu, mwambie najua kuna siku atafanya vizuri tu, najua kuna siku utambadilisha tu. Unapoweka tumaini namna hiyo, nini kinachotokea? Mungu anaangalia kile ulicho nacho ndani ya moyo wako, anaingilia kati hayo maisha, anaamua kubadilisha. Yule yule ulifikiri ni jambazi ataacha ujambazi, yule yule ulifikiri ni kahaba ataacha ukahaba, yule yule ulifikiri namna gani, utashangaa ameacha, anakaa na kukaa. Haleluya, haleluya, kanisa, haleluya. Mimi sijui ya kwamba unapita katika upepo gani. Upepo huo usikusababishe ukaanza kunung'unika, usikusababishe ukanung'unika, mtumishi wa Mungu. Kwa nini kanisa linadhoofika? Linadhoofika kwa sababu upepo unapopita na lenyewe linaugeukia upepo. Sasa lini upepo ukamwongoza mtu? Kazi ya upepo, ukitoka kule utang'oa na mabati, utafanya sijui nini, utaleta na mavumbi. Ulikuwa unaona watu wote upepo ukiwa unapita kwa nguvu wanaziba macho. Sasa ukiziba macho unaweza kuendelea kutembea. Mfano wa kawaida kabisa. Bwana asifiwe. Mfano wa kawaida kabisa, upepo ukiwa unapita, huyu waangalie, hata kama mlikuwa mnatembea vizuri, alafu kimbunga kimetoka kule, kinapokuja nashangaa watu wote wamegeuka, alafu wamefumba nini? Alafu wakifumba macho wanasimama. Inawezekana ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho kwako. Mahali ulinung'unika ulisimama, hawezi kuendelea kutembea. Maisha ya kiroho yanasimama, yanasimama hapo hapo na wala hayaendelei. Haijalishi namna gani, haijalishi unakabiliana na nini, haijalishi kitu gani kimekusonga, haijalishi. Biblia inasema muwe waaminifu mpaka kufa. Maana yake matatizo yapo, shida zipo. Na sasa kwa kipindi hiki, baba mchungaji, ndio kabisa. Kwa nini? Baada ya ugonjwa huu unaitwa corona, watu wengi wamesimama, watu wengi wananung'unika, wengine wanainung'unikia serikali, wengine wananung'unikia kitu gani? Sikiliza, hatuna sababu ya kunung'unika, tuna sababu ya kumwangalia Jehova aliyeziumba mbingu na nchi. Tunajua alibadilisha mambo na kwetu akabadilisha. Wenzetu walipita kwenye tauni nyingi, hawakufa wote. Waliomwangalia Yesu walipona, na ndio maana tuko hapa. Wako wenzetu wamekufa na korona, wewe bado uko hai, alafu bado unanung'unika, alafu unafikiri utakufa. Hafi mtu, hafi mtu, Nzovwe, hafi mtu, hafi mtu. Hata kama unawaza kwamba utakufa, haufi. Haleluya, haleluya, haleluya. Subiri nikwambie kitu. Mtu mmoja kule Dodoma, baba mchungaji anamjua, maanake tuwahi kwenda kwa Dodoma, alafu tukakutana naye, mume wa yule dada. Tulipoenda kule akabanwa na korona. Baada ya kubanwa na korona, akanipigia simu, mtumishi, mume wangu amebanwa na korona, unasemaje?
Nikasema wewe moyo wako unasemaje? Akasema mimi moyo wangu unasema hivi, siwezi kumtenga mume wangu kwa sababu amepata nini? Corona. Kwa hiyo mimi nachofanya kama nikufa, tufe wote mimi na yeye. Na kwa taarifa mimi nitamhudumia toka mwanzo mpaka nini? Mpaka mwisho. Lakini kwamba nimweke chumba cha kwake, mimi sijamfukuza chumbani kwangu, nimemwacha tu, yeye ndiye ananifukuza. Msemeshe, mwambie mtakufa pamoja na mkeo, wewe ufe uende wapi? Alafu nikawa nazungumza na yule mwanaume nikamwambia, sikiliza, hapo pana imani ya Nikea, imani iletayo maajabu. Kama mwanamke huyo amesimama kwa msimamo huo, kuna kitu Mungu anataka afanye kwenye maisha yako. Alafu nikamwambia, sikiliza, tunasimama na mkeo kwenye imani hiyo hiyo, na wewe hufi na yeye hafi. Njoo tuiambie hiyo corona ikuachie iondoke. Sikiliza, wiki mbili alikuwa yuko ndani, wananipigia mimi wakati wao wamemaliza wiki mbili. Sikiliza, wiki iliyofuata ya tatu alikuwa tayari imeshamwathiri mapafu, wao wakampeleka wapi? Hospitali. Hospitali wakasema huyu mmemchelewesha, mlikuwa wapi? Maana yule mwanamke mawazo yake alitaka amtibu yeye mwenyewe mle ndani, akajaribu kufanya mambo yakawa anaenda. Mimi nikamwambia hapa haiwezekaniki. Tukaanza kuomba. Wakiwa wamemwekea oxygen, nikasema wewe mwekeage tu simu kwenye nini? Kwenye sikio. Ukaweka kule. Kuendelea kuomba, wanampima baada ya siku tatu maombi, hawaoni corona. Ikawachanganya. Hawaoni, sio hadithi. Hiki ninachokisimulia ni kitu cha kweli. Hawezi sema kitu ambacho sio cha kweli. Nina hakika, na hata ningekupa, hata ungesema ndio niongee naye nijiridhishe, nitakupa uongee naye, na atakwambia. Baadaye mwanamke akachangamka, akasema baba, nikasema naam. Akasema sikiliza, huku huyu mtu hawanapima madaktari, wanabadilishana huyu na huyu, hawaoni corona. Sikiliza, kama tukisimama sawa sawa, tukamwangalia huyu aliyebadilisha milima, huyu aliyewatoa wana wa Israeli kwenye tabu, yeye haogopi tauni. Yalitokea magonjwa mengi, lakini Bwana alisimama akawatetea. Na sisi Bwana atatutetea, Bwana atatupigania. Hatuna sababu ya kuwa wanyonge. Ndiyo tuchukue tahadhari sawa, lakini uwe na tumaini. Hafi mtu, hafi mtu kwa korona, hafi mtu kwa korona, hafi mtu kwa korona. Unapojenga kule ndani, mambo yanakuwa safi. Nilipenda kauli ya rais wetu aliyetangulia, alisema tumtegemee Mungu. Akasema tena tumtegemee Mungu. Mbaba yule hakuogopa, akainuka hadharani. Mtu mmoja aliponiuliza swali akasema, mimi sijui kama ni mwenye dhambi, mimi sijui. Ninachojua alinipa mwelekeo wapi kwa kuangalia. Ukipima hesabu wanani wamekufa, wazungu na sisi. Twende tu kwenye sensa. Sawa, sisi hatukujichanja chanja. Sisemi msichanje, mimi sio mtaalamu. Sisemi mimi. Ila mimi na mimi nataka kusema kwenye imani yangu, na ambao na wengine nao sio wataalamu. Yeye aliposema tukajikita, tukaomba, tukabubujika, tukaja na kanisani humu, tukaungana naye siku ile. Na baba mchungaji alitangaza siku ya maombi, tukaja tukabubujika. Wapi walikufa, wazungu au sisi? Korona imebadilika, imechenji kirusi, imekuja kingine. Wakisema tumekiweza hapa, kinachenji kirusi, kinakuja kingine. Hayaingii akilini mwako. Adui anayechenji chenji, leo umeuma kichwa, leo umeuma mguu, kesho nauma mbavu. Sikiliza nikwambie, ukiona chenji chenji namna hiyo, ujue huo ugonjwa sio wa kawaida. Ujue nyuma yake iko nguvu, ujue nyuma yake kuna kuroho kwa mauti unataka kukatilia watu mbali. Na hapo ndipo watu walipo warohoni wanapaswa kusimama, wanapaswa kumgeukia Jehova, wakasema haiwezekaniki, sisi hatujawa kama mazoezi, kama viwanja vya mipira vya magonjwa kujifunzia kwetu. Watu wa Mungu, sikiliza, tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, korona iondoke kwenye nchi yetu, iondoke kwenye mipaka yetu, magonjwa ya kisukari yaondoke kwenye mipaka yetu, yaondoke, yaondoke kwenye nyumba zetu, yakae mbali na sisi. Kwa nini? Tunamwamini Jehova aliyeziumba mbingu na nchi, ndiye tunayemwamini. Kama unanielewa, ongeza makofi, ongeza makofi kama unanielewa, kama unanielewa, ongeza tena, Ongeza tena. Shuhuda wa mwisho, mimi karibu naelekea kumaliza. Si mmezoea tunahubiri muda mrefu, leo mtakoma. Mwingine alilazwa hapa hapa kwetu Mbeya, na ni mwenzetu mchungaji kwenye kanisa hili, naye wakamwekea ile ya kumwekea. Kamdada kanatoka Dar es Salaam, kakaja na Kiswahili cha Dar es Salaam. Alafu nafikiri walikapointi tu, kwa sababu lugha kaliyozungumza sikuridhika naye. Kanakuja kwangu akasema, mwinjilisti, unajua na shida namna, na shida moja hivi. Nikamwambia, kuna fanya kazi nzima. Kuna dada yangu anaumwa. Unaweza kumwombea? Alafu kwenye akili yake kamebeba watu wawili. Kasema wewe ukishindwa nitaenda kwa mzee wangu Mwaikusa, baba yangu yuko pale. Bahati mbaya ile kesi haikumfikia baba yangu. Alafu mimi nikaangalia kalivyo, alafu kanavyonionyesha vidole, nikataka kukereka. Moyo ukajidhibiti ndani. Kwa nini? Kwa ndani. Mtu anakuwa na shida alafu anakuja kijeuri jeuri namna hii. Baadaye nikakuta moyo unanilazimisha nikasikilize mpaka nini? Mpaka mwisho. Na nikakasikiliza. Alafu nikamwambia, wewe ukifika huko hospitalini nitakuombea. Mwambie weka simu kwa yule mgonjwa, alafu fanya nini? Alafu tuombe. Sikiliza kilichotokea. Kakafika kule. Kakanipigia, hello mwinjilisti. Yaani baadaye hapo kakasema hello mwinjilisti. Hivyo hivyo nimekanukuu hivyo hivyo. Na zote zile lugha zikawa zinanipa ugumu, kwa nini lugha ambazo ni kama zimekaa kiuniuni vile, sasa nakujaje kwa Mungu namna hii? Basi akasema huyu hapa. Okay. Yule mdada amelazwa ana siku wiki moja na pointi hali afanye nini? Mimi nikasema weka simu. Mimi nikaanza kuamrisha lile roho la mauti, ondoka kwa mtu huyo, ondoka. Vile tunavyoamrisha, kakaona yule mtu anafanya anaanza kusimama mwenyewe penye kitanda, mara anaweka miguu. Unajua aliangua kilio. Pamoja na ubishororo wake ule, aliangua kilio, mwinjilisti, naona nguvu zimepita, naona nguvu, anasimama, huko anasimama. Sasa mgonjwa alia, analia yeye. Baadaye akaja daktari akamtoa ile ya wanaoweka huku, alafu yule mgonjwa kaenda mwenyewe uwani na kurudi. Sikiliza wapendwa, kanisa hili hata kama hamtaelewa, hata kama hamwezi kuelewa kwamba Mungu yuko, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Sehemu yake haitachukuliwa na mtu, haitachukuliwa na watawala. Sehemu yake, haisikilizi, sehemu yake ni ile ile itaendelea kuwepo. Mungu yuko, Mungu wa mbingu na nchi yuko, na ana uwezo ule ule, hajawahi kupungua. Yeye huwa anaongezeka, hapunguaki. Hata leo hajashindwa na wewe, hajashindwa na shida yako, hajashindwa na matatizo yako. Mungu yuko, ni wewe kumgeukia na kumwangalia, ni wewe kumgeukia na kumuomba. Tena yeye hataki chochote kutoka kwako. Wanadamu wakitaka wenyewe, hata wakikuombea wanataka wale hela zako. Ndio miaka hii mimi nashindwa kuielewa. Mtu mgonjwa ametafuta hela saa ngapi? Na wewe unataka ule hela za mgonjwa tena. Yaani anakuja anasema nina shida, alafu ametingwa, saa nyingine amelala mwezi mzima, na wewe unasema ili nikuombee ni lazima nipe hela. Huo ni uharibifu kama yalivyo maharibifu mengine. Na ndio maana Yesu alisema, nimewapa bure, toeni bure. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu Wakristo wengi wanakuwa vipofu, wanaona sawa, anaona atoe hela ili aombe, kwa hiyo unanunua uponyaji. Hata hilo tu halitoshi kupima kwamba huyu sio sawa. Nalo linahitaji wachungaji waje wakufungulie. Wakikufungulia mnawaponda mawe, mnasema kwa sababu ninyi hamuombi. Niliwahi kuona Mkristo mwenzetu hapa mmoja alienda mahali, na mimi nikasema ngoja nikamsikilize kwa mtumishi huyu. Mtumishi yule akasema kuniona mimi ni 250,000. Nikaona Mkristo wa kwetu hapa hapa, si wadishi hapa hapa, Moroviani mwenzangu hapa hapa.
Nikaona natoa 200,000 na nini na nusu, anaandikisha pale ili amuone mtumishi. Mimi nikachungulia kwa upande huu mwingine, nikasema Yesu tusaidie. Tunafikiri tuko kundi moja, kumbe wenzetu wengine wamo tu kwa sababu ni kuwemo. Kuwemo tu itakusaidia nini? Mgonjwa angekuwa mzima sawa, niende kwa baba mchungaji kwa sababu mzima, nimwambie mwenzako nimetingwa baba, hebu nisaidie hapo nikae na watoto wangu. Kwa wewe unachukua za mgonjwa, sio ukoma. Hata Elisha alikataa, alisema mimi siwezi Bwana. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu, imefika saa ya kila mtu kujitegemea, kumwangalia Mungu. Maana kama ulikuwa unasubiri wa kuombee, korona haisubiri na kufuata mtu binafsi. Posubiri wa kuombea, na yule yule unayesikia na kuombea naye yuko kwenye hatari yake kusema hivi nitapona au sitapona. Wewe subiri wa kuombea wewe. Wewe semaga mimi sijui kuomba, sawa. Endelea kutojua kuomba. Haleluya. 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 Endelea kutojua kufanya nini? Kuomba. Tukisema maombi, endelea kusema hicho sio kipawa changu. Hicho ndugu, mimi sio kipawa changu. Ni cha nani? Na bahati mbaya, ili upepo uondoke kwako, unahitaji kitu kimoja tu, unahitaji kumwomba Jehova. Unahitaji connection kati ya wewe na Jehova ili mambo yawe sawa. Aisha, sikiliza, hapo hakuna njia nyingine, na tusidanganyike. Aisha, ni kumwangalia Jehova, na ili umwangalie Jehova ni lazima uingie kwenye chumba chako cha ndani, na ni lazima umwambie Bwana, naomba uniepushe na hili. Haijalishi sauti yako, maana wengine wanaiga mpaka sauti. Akiona mtu anaongea sauti nene, katika jina la Yesu, anafikiri huko ndio upako uliko. Nani anakuambia upako unakwenda kwenye sauti? Upako hauendi na sauti. Upako ni upako. Uwe na kasauti kadogo, upako unakuja. Uwe na sauti nene, nako unakuja. Uwe na ya kati, nako unakuja. Na ndio maana wahubiri wa siku hizi wameanza kuiga sauti. Ni kama tunafanana katika jina la Yesu, basi wanasema yule ndio mtumishi wa Mungu. Sikiliza, hata siku moja sauti ya mtu haiwezi kubadilisha mambo. Imani kule ndani ndio inabadilisha mambo. Namna ya kumwamini Mungu ndiko kunabadilisha mambo. Hiyo usikae hapo kwa muda mrefu. Mtu anaomba kwa muda mrefu au mfupi, hayo hayakuhusu. Wewe unaweza ukaomba neno moja ukajibiwa. Sio lazima uombe na mimi kama maombi marefu, sio lazima. Saa ya kumtegemea Mungu imefika, lakini ni lazima wote tusogee, tuondoe manung'uniko, tuondoe manung'uniko, tuondoe manung'uniko. Manung'uniko yanaliua kanisa, manung'uniko yanaua kijiji, manung'uniko yanaua mkoa, manung'uniko yanaua wazazi, manung'uniko yanaua wamama, manung'uniko yanaua watoto. Ni dhambi mbaya inatufanya tuwe duni. Simama. Babu zetu walioanzisha, sisi hatujui. Inawezekana hatujui walianzishia kitu gani, sisi hatujui. Na kwa sababu ni kizazi na kizazi, tunarithi na kurithi, hatujui. Sisi wote hapa kilikuwepo kizazi kilichoanza na hili jengo, kilikuwepo, kalikuwepo kajengo kadogo kadogo hapo, kalikuwepo katikati hapo, hatujui. Na bahati mbaya, ndugu yangu Nehemia, hapo palikuwa ni sehemu ya makaburi, alikuwa anakaa makaburini. Kwa hiyo na kama panakuwa na roho za wafu, manake watu watakuwa wanaokoka na kurudi nyuma. Watu watakuwa wanataka kumjua Mungu, lakini zile nguvu zinazuia. Wakiweka wakfu mambo hayo yote lazima yasarende. Maana tunataka kumwambia hii nyumba ni ya kwako Mungu, sio ya mtu mwingine. Na watu wengine wanategemea waombewe, yaani wenyewe waje tu kusali, wajinyoshe hivi waje kusali, lakini wenyewe wanaona kama kazi haifanyi nini, haiwahusu. Sikiliza nikwambie, hayo ni mawazo yangu. Mawazo yangu natamani kama tukija kanisani, mkija mgonjwa huwa unaondoka umepona. Sio lazima mtakuwekee mkono kichwani, lakini tukiweka agano kwa Mungu tukamwambia hili ni jengo lako, tunataka nguvu za uponyaji kwenye jengo hili, tunataka nguvu za baraka kwenye jengo hili. Kila mtu atakayekuwa anaingia atakuwa anaibuka na baraka. Wachungaji wanabadilika, anaweza kaja mzuri, mwingine akaja mwingine. Wazee wa kanisa anabadilika, anaweza kaja mwingine, mwingine akawa hivi, mwingine akawa hivi. Wanabadilika, nao ni wanadamu kama sisi. Lakini tukimwambia Mungu tukaweka agano kwenye mahali hapa, na agano pekee ni la wakfu.
Semesha jirani yako, mwambie unaelewa. Hata kama ukimchukia, mchukie tu. Na ndio maana wanatubembeleza saa nyingine hata kutoa hela za wakfu, hatuna aibu. Hiyo zilikuwa za kutubembeleza na zenyewe. Eti watu wa Mungu, watu wa Mungu, mimi si Mkristo kama nyinyi tu, mimi sio mchungaji, na mimi nimepata kana nafasi ka leo tu, sijui mchungaji atanipa tena, sijui, mimi sijui. Nazo eti tunataka kubembelezwa, hatujui kama tumekamatwa na maroho yale yale. Halo, hatujui kama tumekamatwa na maroho yale yale, maroho yale yale ambayo mengine tulikuwa tunayazika hapa, hatujui wengine walizikwa, wengine walizikwa na vipembe walikuwa navyo kwenye matumbo yao. Nani atakase kama sio Mungu? Mungu karibu utakase jengo letu. Leo tumwambie Mungu, Mungu karibu utakase jengo letu, utakase madhabahu yetu, na utusaidie sisi tunaokuja kukuabudu tuwe tunakujua kwa ukweli. Unanielewa? Nimekutukana? Hata kama nimekutukana, samahani. Mimi nikishatoka hapa baba yenu yupo, atawaambia sitawapanga tena. Sawa baba, wakilalamika usitupange, lakini ndio tumesema message zenu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Maana msije mkaibuka huko nje mnaanza kusema mnawapanga wa nini? Imetokea sasa. Nungunika sana, jadili sana, lakini ukimaliza na mimi Jumapili leo nimekaa pale na mimi ni Mkristo kama wewe. Ila leo na mimi nimepewa tu, nilikuwa namuomba Mungu anipe maneno ya kusema. Kama nakukwaza, kama nalalamikia Mungu wako. Praise. Tunaabudu dakika kamoja tu, kamoja tu. Alafu tuwaruhusu watu hawa waombe. Tuwaruhusu watu hawa watubu. Kila mmoja atubu kwa nafsi yake. Kila mmoja aangalie njia zake na mwenendo wake. Kila mmoja ajichunguze kwa namna alivyo. Kweli unastahili? Kweli unastahili? Hebu jichunguze. Hebu tuende tukatubu kwa Mungu. Tumenung'unika katika mengi. Saa nyingine tumewanung'unikia viongozi. Mambo hayaendi kwa sababu tumewanung'unikia. Hata kama wakikosea ni wanadamu. Aliyekwambia hawa ni malaika nani? Ni wanadamu. Kwani wewe ukoseaje? Sina wewe unakosea. Haleluya. Haleluya. Jambo likitokea, mambo yakitokea, sikiliza, tupatane, maisha yaendelee, maisha ya kiroho yaendelee, tuendelee kuungamana kwa pamoja. Watu wanatutamani huko nje, wakija kuabudu na kwetu wanasema ndio wenyewe mko vibaya. Alafu na sisi wenyewe eti